Mbaba sita continue.
For sure.
Ananipea pesa mingi kukuliko.
Ni mbaba.
Game ni mzuri kuliko yako.
Nakupea domo. Like For sure.
Niache. Utanigonga aje hapa na hakuna chochote unakimbia mzuri. Jipi kidogo na unakuja hapa hata kujifanya rubbish. Ile Bruce leta simu.
Bro, bro.
Huyu. Wewe. Unajua tabia gani wewe?
Guy, guy, guy.
Wewe.
Guy, chungeni. Wewe tupa vijiti. Guy.
Wadau wangu, huyu ni msema chochote. Unajua nilikuwa namwangalia huyu Pluto. Naona Pluto ndani ya msitu, Pluto anakimbia. Nashangaa jameni, hii mambo gani Pluto? Sasa kuna huyu msichana mwenye walikuwa wanafanyiwa sanitization hapo. Ah, si jamaa wakaulizwa bana, we una cheat? Ah, mimi si cheat. We una cheat? Ah, mimi hata sijui kucheat ndio nini. Jamaa, wacha nikwambie, Pluto akaingia hapo kufanya fanya kazi yake moja mbili tatu hapo. Hey, nakwambia kidogo hivi hata kazi haijaisha. Naona mangumi mangumi yanarushwa hapa na pale. Nikasema jameni, hii mambo ni magumu. Vijana wetu mumeenda kule shuleni, lakini sasa mmefika huko, mmekutana, ndio mmependana. Jameni, jaribu kuweka heshima kidogo, manake sasa haya mambo tutakaa kuona hapa ya ngumi na nini mpaka lini? Ni kwa sababu wewe hujamuheshimu mwenzako, mwenzako hajakuheshimu. Ndio sasa unapata hii mambo yenye yako hapa ya kusema ah, mimi nakupenda, lakini kwa sababu wewe ulinikosea ukanichiti, ndio na mimi nimeamua kukuchiti. Hilo siamini. Kama uko na ile roho ya kuchiti ndani yako, hata ukijaribu kivipi, wewe ni timu mafisi, huwezi kutudanganya. Huwezi, there is no way unaweza ukasema eti ulikuwa umeamua kwa sababu yeye alikuwa amechiti, ukachiti na huyu mpapa tena mwingine na mwingine. Yani wewe ni mapapasi wengi. Wewe kwani umerogewa au mapapasi peke yake?
Unadhani hiyo ndio baba pekee niko naye ama?
Uko na wengi.
Wako wengi sana.
Huyu demu ya anapenda hivyo sasa, tuseme anapenda tu kuchiti na hawa mapapasi. So ile advice yenye naweza nikawaletea kutoka hapa kwa hii meza ya msema chochote ni wewe kijana, uwe ni wa kiume ama ni wa kike, ukisapata mwenzako ambaye umeona kweli huyu ninampenda, jamani, kampende hivyo, na usianze tena mambo ya kuchiti kwa njia moja ama nyingine. Kama kuna shida yenye mko nayo, kaa chini muongee, msorofu iishe. Manake ukiangalia huyu msichana penye alikuwa anasema angalia hii simu yake vizuri, unaona hakuwa na hii, labda amediriti. Ina maana yule msichana alikuwa anajua yale yenye amefanya. Sasa anajisuku tu polepole. Sasa alikuwa anatafuta makosa wa huyu kijana, akapata kijana makosa ndio hayachapatikana, akaanza kusema ah, niliwahi mpata na yeye amechiti nini. Hiyo ni mambo alikuwa anatafutia ili aseme akipatikana aseme mimi nimemchiti kwa sababu na yeye pia alikuwa amenichiti. Vijana wenzangu, ukiwa kule shuleni, fuata kilichokupeleka shuleni, na fauka ya hayo ndio utapata mpenzi wako unampenda. Wacha kuumizana moyo jameni. Hawa wasichana hii dunia wako nayo ni wengi, wavulana ni wengi. Ukiamua ni huyu ni huyu ni wapi, na dunia nayo ndio hii. Dunia ni kidogo, inazunguka tu kidogo, itakukuta wewe. Wacha hiyo mambo, pendaneni jameni, kwa upole, kwa upendo, muweze kulea ile familia ambayo ni familia nzuri inayomtukuza Mungu jameni. Mambo ya kuchiti, hata hamjaoana lakini tayari mshaanza kuchiti huku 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 huku, we mtafanya Pluto akimbie ndani ya msitu we. Lakini napenda sana hii mambo. Thank you.